Kwanza ninatoa wito kwa wagombea na wananchi wote wawe watulivu kipindi hiki wanaposubiria matokeo, wajiandae kukubali matokeo ili kudumisha amani kama walivyofanya wagombea ndani ya vyama vya siasa. Ikumbukwe kwamba sisi viongozi wa dini ni wazazi wa wagombea wote wa vyama vya siasa. Sisi viongozi wa dini ni wazazi. Ndani ya misikiti, ndani ya makanisa kuna watu wa vyama vyote. Kuna wa CCM, kuna wa Chadema, kuna wa CUF, kuna vyama vingine TLP na vyama vingine. Kwa hiyo wote ni wetu. Sasa maana yake ni kwamba kama hatutakuwa watulivu tunaweza kuanzisha migogoro, na migogoro hii ikiendelea itaendelea mpaka ndani ya misikiti yetu na ndani ya makanisa yetu, kwa sababu kutakuwa na tofauti ya wagombea wako kwenye msikiti, tofauti ya wagombea, huyu amegombea kupitia Chadema na huyu kagombea kupitia CUF au kagombea kupitia CCM. Sasa tukiwa watulivu kama tulivyozoea kuwa watulivu katika wakati mwingine wowote wa kipindi cha uchaguzi, ni vizuri sana sana sana. Sisi viongozi wenu wa dini tuko pamoja na ninyi ambao mmegombea, mkipita kwenye nafasi zenu tutatoa ushirikiano kwenu, na hata ninyi ambao hamkufanikiwa kupata nafasi bado tutatoa ushirikiano kwenu, wala msikate tamaa. Tusitoe mwanya wa uhamasa au uhamasishaji baada ya matokeo kutolewa, jambo ambalo litavuruga amani hata ndani ya nyumba za ibada. Tunakemea taarifa potofu kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari ndani ya nchi yetu na nje ya nchi. Habari potofu. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 na mstari wa kwanza, anasema usivumishe habari za uongo. Mungu anakemea kwamba tusivumishe habari za uongo, na hizi habari za uongo ndio zitakazosababisha kuchochea watu wengine kuwa na hasira. Naomba sana sana, kuna watu watatumiwa, kuna watu hawaitakii mema nchi yetu ya Tanzania, vyombo vya habari vya nje, na tumegundua pia tumebaini viashiria vya baadhi ya namba za simu za nje ya nchi yetu zikihamasisha taarifa potofu kwa lengo la kutugawa, huku watu hao wakiwa nje ya nchi. Tumebaini sisi kama viongozi wa dini tumebaini haya. Kuna watu wanatumiwa kutoka nje, wanapiga simu, wanawasiliana na Watanzania wenzetu kwa kutoa taarifa potofu na kuchochea sisi tufike mahali pa kutoelewana. Naomba Watanzania wenzangu, mara nyingi huwa nasema sumu huwa haionjwi. Ukionja sumu maana yake unataka kufa. Ukitaka kuona tabu na dhiki na maisha magumu yakiingia hapa nchini, ni pale tutakapowasikiliza watu wa nje watakao wenye nia mbaya ya kutuvuruga sisi wa Tanzania. Sumu haionjwi. Tusijaribu kuivuruga amani kwamba hebu ngoja tuivuruge kidogo tuone. Tusikubali. Tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuendelee kuwa Watanzania. Kila Mtanzania saizi yuko kwenye michakato ya kutafuta maisha.
Kwa kweli tunaipongeza sana TAMISEMI kwa kuandaa hamasa na elimu kwa wananchi kuhusu uchaguzi ambayo imekuwa kubwa sana na kupeleka ushiriki wa wananchi wengi katika kujiandikisha na kupiga kura. Hivyo serikali ilikuwa na nia njema kuhakikisha kuwa wananchi wanapata taarifa na wanashiriki vizuri katika